Naitwa Apostle Johannes, nikukaribisha kwenye madhabahu ya Niko Shining Star, na leo tuna ndoto ambazo zitaonesha kwamba mbele yako kuna tisha na kuna giza, hata kama unaona kama mambo yako sawa kwa sasa. Mamilioni ya watu wanatembea gizani, si kwa sababu walikuwa gizani, bali Mungu huzungumza nao, lakini watu hawapo tayari kumsoma, kumjua, kumwamini Yesu na kutembea katika misingi yake. Ndio maana wengi wanaharibiwa, bora na kuwa na watumishi. Sasa ndoto hizi zichukulie hatua, usije ukapuuza. Ndoto ya kwanza, unapoota kwamba ni juu ya tajiri amekuwa maskini, au wewe ulikuwa ni tajiri, ghafla ndotoni unajiona ni maskini. Hii ni ishara ya nini? Ni roho ya umaskini na kuandama, kushuka kiroho, kukosa baraka za Mungu. Lakini pia ni ishara ya mtu aliyekuwa na mali kufilisika, ina maana kuna shambulio. Lakini ishara ya ugonjwa na kukosa heshima, uoga na hofu. Lakini pia ishara ya kuhitaji uweke akiba au fungu la kumi usije ukaangamia. Ni ishara ya kupoteza vitu vya thamani, amani, upako, mafanikio, uchumi. Lakini pia ni ishara ya kukosa maamuzi sahihi kwenye maisha au kuwaweka watu wasio sahihi kwenye maisha. Kwa hiyo unapohitaji kufanikiwa, lazima uwe tayari kuweka mipaka kwa watoto wako ili wakirudi wao wamerudi. Lakini ndoto ya pili, unapoota umebeba mizigo mizito ya kitu kichwani na mbele ya safari hakuna mtu aliyekusaidia. Kwa hiyo ni ishara ya wazi kwamba ina maana Mungu amekuacha na sasa giza linakusafirisha. Ndio maana unaona hapo kuna matunda umebeba kichwani, lakini hakuna msaada wowote. Ina maana kuna ishara ya wazi wazi kwamba kuna vitu vitakutesa. Hebu angalia, kuna nafaka. Nafaka ni ishara sawa ya baraka, lakini kubeba kichwani ni ishara ya jitihada, kufanya kazi kwa bidii, kujituma, lakini kutumia nguvu kubwa kwenye kitu bila kutumia akili. Lakini mtu kukusaidia kubeba kwenye gari na akakimbia ni ishara ya kukosa msaada wa kiroho, wa kimungu, wa kimaisha. Lakini pia ni watu walio sahihi kukimbia kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya tatu ambayo unatakiwa kuijua, kuiamini na kuifanyia kazi ni unapoota umebeba abiria kwenye gari mara ikazima na kushindwa kupanda mlima na kuliacha kwa fundi. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba kwenye maisha yako utaweza kuwavuta watu wengi, lakini wale wale watu usipokuwa makini utakuja kukuta wanaasi na wanakosa mwelekeo. Sasa kubeba abiria ndani ya gari na likazima, ina maana ni safari ya maisha ambayo hujajipanga kufanya maamuzi, safari ya maisha ambayo umechagua kufanya kitu ambacho hakiendi na kusudi la Mungu, kwa sababu chochote kinachoenda na kusudi la Mungu, Mungu atakilinda. Lakini tunahitaji sisi wenyewe tuhusike kwenye huo ulinzi kwa jina la Yesu Kristo. Baba wasaidie, Baba awarehemu. Ninakuombea kwa Mungu aweze kuepusha kila ndoto mbaya na kufungulia milango ya baraka na mafanikio. We love you, God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.